Tunaanza na habari za kitaifa. Maelfu ya wananchi, viongozi, wabunge, wasanii na watu mashuhuri leo wamejitokeza katika mazishi ya msanii maarufu wa filamu nchini Steven Kanumba ambaye amezikwa katika makaburi ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika viwanja vya Leaders jijini Dar es Salaam, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Ali Bilali, mke wa Rais Mama Salma Kikwete, pamoja na mawaziri waliongoza maelfu ya wananchi kutoa heshima zao za mwisho, huku eneo hilo likitawaliwa na simanzi na vilio. Hata hivyo, zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Steven Kanumba zimeingia dosari kutokana na kufurika kwa wananchi, hali iliyosababisha kusitishwa kwa zoezi hilo, huku waombolezaji wakianguka na kuzimia, hali iliyozua taharuki kubwa, na ndipo kamati ya mazishi ilipolazimika kuondoa jeneza kuelekea makaburini kabla ya muda uliopangwa. Hata hivyo, askari wa kutuliza ghasia FFU pamoja na mabaunsa walikuwa na kazi ngumu ya kuwatawanya wananchi ambao walikuwa wakitaka kuona mwili wa marehemu na kutoa heshima zao za mwisho. Wakitoa salamu za rambirambi, viongozi wa serikali, mashirika ya dini na taasisi mbalimbali wamesema kifo cha msanii huyo wa filamu nchini ni pigo kwa taifa pamoja na tasnia ya filamu, kwa kuwa alikuwa balozi wa kuitangaza Tanzania kimataifa. Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Dr. Emmanuel Nchimbi amesema serikali imesikitishwa na kifo cha Kanumba na kuwataka wasanii wa filamu nchini kwa kitu kimoja, huku akiahidi kukomesha wizi wa kazi zao, ambapo amesema serikali imetoa rambirambi ya shilingi milioni 10.
Ni wazi kwamba kilichotushtua kuliko vyote ni kifo cha mapema, miaka 28. Lakini maumivu haya yameongezwa na ukweli kwamba amefanya kazi kubwa katika tasnia ya filamu katika nchi yetu.
Maana kuna wakati ambapo mimi na wewe katika maisha haya, kama tutakuwa tumejenga kwa nyasi, kama tutakuwa tumejenga kwa majani, kama tutakuwa tumejenga kwa miti, kazi zetu zitajaribiwa.
Ni kijana ambaye ametumia elimu aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao, akaweka juhudi na maarifa.
Nitamkaribisha Mwenyekiti Gabriel Mtitu, mwenyekiti wa maandalizi ya shughuli hii ya kumwaga mpendwa wetu Steven Kanumba.
Leo tunaona mafanikio yake. Katika umri mdogo sana amefanikiwa.
Mimi nafikiria kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa miaka 28 huyu kijana ameweza kuyakamilisha aliyoyakamilisha yaliyotuleta hapa, na hilo ndio jambo muhimu, kwamba sio lazima ukae muda mrefu kufanya mambo makuu hapa duniani.
Steven Charles Kanumba alifariki dunia usiku wa kuamkia Jumamosi ya wiki iliyopita baada ya kutokea mtafaruku kati yake na rafiki yake wa kike Elizabeth Michael. Jeshi la polisi bado linamshikilia Elizabeth Michael kutokana na kifo hicho. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fred Mwanjala wa Channel 10.